Kwanza cha kwanza nashukuru kwa maombi yenu. Mpaka sasa nipo nimesimama katika wokovu. Nilikuwa katika dimbwi lenye giza kinene. Pia namshukuru mke wangu kwa kuweza kunifikisha mahali hapa nikapokea nguvu ya wokovu. Naomba picha kwa
Haya bwana.
Kwa kweli nilipokuwa nimepokea nguvu ya wokovu, aisee, na amani na furaha katika familia yangu, na bado naendelea kuipigania familia yangu imjue Mungu. Sina zaidi la kusema, ila namshukuru sana Mungu kwa kuweza kutufikisha mahali hapa tukiwa na afya njema na tukiendelea kumtukuza Mungu. Na pia nashukuru sana kwa kuweza kushukiwa na Roho Mtakatifu kwa kuweza kunena kwa lugha. Nilikuwa natamani sana kunena kwa lugha, lakini sasa yani nahisi yani furaha, yani nikianza kunena kwa lugha yani nanena yani mpaka yani najisikia raha sana. Asanteni, labda kama
Sasa huyu kidogo ni muhoji vitu fulani, usiondoke. Wakati anakuja mimi nilimuona. Ulifungwa sana na kitu gani? Maana unasema nguvu za giza, na najua ulikuja hapa umekata tamaa, ukiwa kwenye mashaka mengi, na mpaka uko hapa, kuna kitu gani ambacho kwa kweli Mungu amekutendea? Unajua kuna watu wengine natakiwa, wengine unaweza ukamwona amekumuta suti hivi, unaweza usijue ni vitu vya muda mfupi, sio hivi na mwezi mmoja, sio na kidogo. Ehe.
kwa kweli mimi aisee, cha kwanza nilifungwa maendeleo kwa muda kama miaka 4. Toka nimeanza kutafuta maisha miaka 4 hakuna jambo ninalolifanya la maana. Zaidi zaidi ilikuwa ni kaka zangu kupata ajali, kuumwa magonjwa mazito, kuwapeleka hospitali kuwahudumia. Lakini bado nikaendelea kupigania yani hali ya kimaisha ya nje ya wokovu. Nikaona bado yani hali ni ngumu, nikajaribu mpaka kwenda kwa waganga. Kwa kweli nimeenda kwa waganga lakini hakuna mafanikio yoyote. Sio siri, mke wangu akaniambia hivi, twende kanisani. Kwa kweli alikuwa akiniambia ni twende kanisani, naona vile kama yani ananipotezea muda. Namwambia bwana, sadaka hiyo hapo, wewe nenda, mimi naendelea na shughuli zangu. Kwa kweli mwisho wa siku nilipokuja kukubali kwenda kanisani, hapa hapa kweli kila kitu kilifunguka na nikawa nimepokea nguvu ya Mungu kutoka siku hiyo. Namshukuru sana Mungu, sina cha kuongea jamani.
Okay. Sasa tulichoma tunguli zake nyingi hapa, na yule ambaye alikuwa amekupatia sasa ikoje? Maana ulivunja miko na mnakutana naye ikoje sasa?
Kwa sasa hivi huwa nikionana naye anataka kuniongelesha lakini anashindwa. Alafu pia hata aliyekuwa amenifanyia hayo mambo ashajua, na nilipomwambia nilimwendea direct nikamwambia, mama, tubu dhambi zako kwa uliyemtendea, au nenda kanisani unakosali ukatubu. Nashukuru sana.
Amen, makofi mengi kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Basi karibu ndugu. Jamani, alikuja kwenye mateso makubwa, alikuwa hana raha. Huyu dereva bodaboda alikuwa hana raha, tulichoma hapa tunguli, ana shida.